Afrika. Lakini je, ikiwa si majaliwa kupata watoto, mume na mke hufuata mkondo upi? Wengi huzozana, familia zao pia kuzua vurugu na lawama chungu nzima, hasa kwa mke. Tulitafuta maoni ya Wakenya kuhusu suala hili ambalo linapamba sehemu yetu ya makala maalum. Je, mke na mume wafanye nini iwapo bahati ya kupata mtoto itatumbukia nyongo?
Uzazi ni jambo linalothaminiwa sana katika jamii, hasa katika tamaduni za Afrika. Na familia nyingi humu nchini wameishi kwa kusononeka na baadhi hata kuficha masaibu yao kwa kuogofya makali ya familia zao wanaouliza kila kukicha, mtoto atazaliwa lini? Swali ambalo wengi walioko katika hali hiyo hawalipendi.
Abrahamu aliambiwa angojee na akangojea mpaka wakati wake ulipofika. Iwapo hamtapata, then unaambiwa kuna njia mbili unaweza fanya nini, unaweza pata watoto. Unaweza chukua yule mwenye anasumbukana umsaidie, ama unaenda unapitia ile njia ambayo inastahili kwa adopt watoto.
Nazo familia nyingi husalia kuzozana na waliokuwa wapenzi kuachana au hata kuletewa mke wa pili, hatua inayomsababishia mke mwathiriwa uchungu mwingi.
Kama hawezi kuishi hivyo, waone bwana aoe bibi mwingine, hata angalau wapate mtoto, kaa hawezi kuvumilia.
Hata ukiacha huyu, si lazima umwache uchukue mwingine na apate watoto. Unaweza mwacha na uchukue mwingine apate hata mtoto na akufe ama akose mtoto. Kwa hivyo heri kuvumilia na huyu mwenye mmekaa na yeye si mgonjwa, sababu hata mwingine unaweza chukua na yeye akuzalie mtoto na labda ni mgonjwa.
Walio katika hali hii wasife moyo. Mbinu za uzazi zimeendelea kuimarika. Mapema mwaka jana KTN iliangazia familia zilizofuata mbinu kadhaa kupata watoto. Philo Chisang alijitoa ili ambebe mama mwenzake mtoto baada ya chupa yake kuwa dhaifu. Kuna nafasi pia kupata mtoto wa kupanga maarufu kama adoption. Nao madaktari wana uwezo wa kutibu baadhi ya matatizo. Lakini lawama kuu huegezewa mwanamke, tatizo linalosababisha familia kushindwa kupata suluhu mwafaka, kwani huenda mwenye kulaumiwa sio mwenye tatizo au tatizo linaandama wote, mke na mme, na kusababisha mbinu zilizopo za uzazi kusalia tu kama taarifa.
Wanaume wengi huwa wanaogopa kwenda kuangaliwa, na unajua wanawake wengi huwa wanajichunga sana, so wanataka kwenda kuangalia hali yao ya afya kulingana na vile wanaendelea.
Na japo ndoa hutajwa kuwa na muhimu pakiwepo mtoto, sio mwisho wa kuishi wasipowasili watoto, kwani kuzaa na kutozaa kunatokana na majaliwa.
Na taarifa hiyo basi inatuelekeza kwa ile sehemu yetu ambapo tunakupa wewe mtazamaji nafasi ya kushiriki katika sehemu ya maoni. 8040 ndio nambari ambapo unatuma maoni yako. Swali la leo, je, furaha ya ndoa inajengwa tu na kuwepo kwa watoto? Furaha ya ndoa inajengwa tu na kuwepo kwa watoto? 8040 ndio nambari ambapo utatuma maoni yako, ikiwa lazima familia iwe na watoto na mbona jamii wasimange kama ambao haiwezekani. Pia kuna mbinu mbadala ya kuweza kupata watoto. Kuijibu swala hilo la mbinu mbadala, tunaungana naye na Daktari Isaac Magige kutoka kituo cha Makini Herbs ambao mara kwa mara wameshughulika sana na swala hili la kusaidia akina mama. Karibu studioni Daktari Isaac Magige.
Asante sana mtangazaji.
Kwanza watu wakisikiliza maswala ya mitishamba ama herbs wanasema do, hawa ni madaktari kweli ama ni watu wa msituni? Tueleze.
Ni kweli kabisa kumekuwa na kasumba mbaya katika jamii yetu kuhusiana na madawa ya mitishamba. Kwa mfano, wengi wamekuwa wakisikia dawa za mitishamba ama dawa za kiasili wanazi associate na mambo ya uchawi. Sivyo, sisi hapa Makini Herbs Clinic tunashukuru kwamba tumefanya research ya hali ya juu sana katika mambo ya madawa ya mitishamba, na matibabu tunayotoa ni dawa za mitishamba, lakini tunatoa matibabu ya kisasa. Yaani nikisema ya kisasa ni kwamba dawa zetu za mitishamba tumeziweka katika hali ambayo inakuwa ni rahisi kuitumia. Kwa mfano, unaipata kwa hali ya tablets, capsules, powder form.
Mko na maabara, watu watakuwa wanauliza mko na maabara ya kufanya uchunguzi sasa katika maswali ya uzazi samahani.
Tuko na maabara. Naam, tuko na maabara ambayo iko very well equipped, iko na vyombo vingi. Nashukuru sana kampuni ya Ujerumani ya Zospo ambayo ilitusaidia kupata vyombo hivyo. Msaada huo ulikuwa ni mkubwa. Kwa hivyo mgonjwa yote ambaye anatufikia sisi lazima kwanza apitie katika maabara aweze kupimwa, ndio iweze kujulikana hasa tatizo lake ni nini. Kama ni mambo ya kukosa mtoto, kitu gani kinachofanya mpaka wewe mwanaume au mwanamke unashindwa kupata mtoto.
Na katika kung'amua hayo, sababu ni zipi na dalili ni zipi mtu anaweza jua kwamba ala, kuna uwezekano kwamba bahati yangu ya kupata mtoto inafifia?
Na labda kwanza ningeanza kuzungumza kuhusu jambo hili katika upande wa kina mama, wanawake. Maanake katika jamii yetu kumekuwa na kasumba ambayo lawama nyingi huwa zinawaendea wanawake baada ya mtoto kukosekana pale katika ndoa. Ukiangalia kwamba kwa mwanamke kuna sababu kadha wa kadha, kwa mfano kama vile kuna uvimbe unaojulikana kama fibroids. Vile vile huu ni growth ambayo huwa inamea pale katika kizazi. Ni moja kati ya sababu kubwa sana ambazo huwa zinafanya mwanamke anakosa kupata mtoto. Na wengi wao huwa wanashauriwa kwenda kufanyiwa upasuaji, lakini hapa Makini Clinic tunashukuru kwamba tumepata dawa ambayo inakwenda kumaliza ule uvimbe pasipo kufanyiwa upasuaji. Vile vile pia kuna mambo kama vile fallopian tubes zinakuwa blocked. Hizo tube ni zile ambazo huwa zinapitisha mayai ya mwanaume. Kwa hivyo wakati zinapofungana pale inakuwa ni vigumu sana kwa mwanamke kushika mimba. Kuna mambo kama vile ovarian cyst na mambo ya change of hormones katika mwili wa mwanamke vile vile. Pia kuna mambo kama infections, bacterial infections ambazo huwa zinawapata wanawake bila wao wenyewe kuweza kujua.
Kina mama. Na kwa wanaume je, wanapata hizi infection, wanapata maambukizi haya ya infections?
Wanapata sana, na kuna kesi zingine ambapo kwamba inabidi tutibu wote wawili, tumtibu bwana na bibi, kwa sababu inakuwa ni gonjwa ambalo limewakamata wote wawili. Kwa mfano unaweza ukaona katika upande wa kina mama, kuna wale wamama ambao anashangaa kwamba kila akishika mimba, mimba inatoka. Kuna wanawake wengine ambao ameshika mimba mpaka mimba 3, 4, 5 zinatoka pasipo yeye kujua kitu gani kinachofanya mpaka mimba hii itoke. Mpaka wengine wanaanza kuingiwa na imani ya uchawi, kuona kama labda wamerogwa. Kwa hivyo wakati wanavyotufikia sisi hapa huwa lazima tuwapime, na hapo unakuta kwamba mwanamke anaanza kujisikia labda akiwa na maumivu hasa katika upande wa tumbo la chini. Hayo maumivu huwa yanazunguka yanakuja mpaka katika mgongo. Mwanamke anashangaa kuona kwamba anatokwa na maji machafu, maji ambayo yanatoa harufu mbaya. Hayo maji huwa yanamchoma katika sehemu zake za siri, na wakati mwingine pia anajikuta kwamba anatokwa na vitu kama mapele, pimples surrounding the private part.